Today is prayer day. I'm not motivating. I'm preaching about prayers. Say amen. Allow me to tell you why we must pray. Watu wetu hata kama wako wanaenda kanisa walikuwa wanaomba. Na sisi ambaye tuko kanisa leo tunatambua kuna nguvu kwa maombi. Why do we pray? Number 3, because prayers is an answer. Prayer is a solution to every problem. Mashida ile haiwezi wezwa na mzee wa nyumba kumi na chief, inawezwa na maombi. Ale hii oi kimekomuchi chief komuchi Kiptayat. Mukamokas kole hii setani chome komuchi chotupche keipchini Kiptayat en saet. Oi chekiwekwa kaidi okuro kebekeon en kainetab Jesu. Maombi huleta suluhisho. Walimu, kuna watoto unafundisha na kichwa yani ni kama huyo kikibirchin. Wale kikibirchin metit makose kabisa. You know, hao wazazi wengine wamejizaa. Onge ni swali msije. Mama ni mwenda simu, mzee ni mwenda simu zaidi. Wasa walikutanisha mwenda simu hivi pap na kupea mtu mmoja. Unafikiri rahisi? Ngotko chebiywet kamet ko kibiywet boiyot koune as logoyat. Ile meche iyoe hesabu chako kotomo ibar lakwet. Ikere biik chu mi yu, oh, kasisyo buch. Oh. No, nilikuwa nasema kisichekei anane biik cho. Lagok cho timotin metewek walimu. Ikifika mahali umejaribu all means, jaribu maombi. Try prayers. Mwambie chaplain huyu usiongeleshe, ombea. Kuna vitu inataka maombi. How to finish strong, how we can finish what we started, we must be in prayers. Semeni amen. Semeni amen. Number 3, I will say 5 and then pray. How to finish what you started is to keep hope alive. Kuweka matumaini kuwa hai. Hata wakati kila kitu imeisha, wewe unasema niko na hopes. Watoto, hebu semeni niko na hopes. Mko na hopes na hii mitihani? Eh? Cha ukweli? Yes. Mzazi, mnajua saa zingine hata kama mtoto ameimba 410 na roho yako inasema hapana, na kuvunja imani yake na maono yako na ile matumaini ya kuona huyo mtoto, hata kama watang'ang'ana, bado tunategemea matumaini yako kwa huyu mtoto. Mtakapoenda kuketi na mtoto yako, sikia mzazi, enda mwambie mtoto niko na matumaini na wewe. Kama ni wewe ni mama, ongea ni kama unaongeza kulia na hakuna kulia. Kinatinye kwa maombi. Kwa nina matumaini kwako. Wewe utapita. Tosari. Unajua matumaini hupeanwa to the hopeless people. Let me tell you, if there is something dangerous under the sun, is when you are hopeless. Hamujanipata? When you are hopeless, everything becomes nothing. Lakini ukiwa na matumaini, unasema it doesn't matter how the situation look like, I have hopes in the Lord. Wewe watoto eh? Watoto eh? Hiyo sio sauti ya Kaptich. Watoto eh? Tunyamazie hapo. Watoto wanategemea matumaini ya wazazi. Ukiambia mtoto unaweza, anakaa akisema madhe alisema imagine nitaweza. Kimwa mama ninyo? Mama yangu alisema kile nitapita. Lakini wewe ukikasirika ile maneno unamwaka. Ui, niliona mama mwingine anatusi ni kama aliendea shule. Kali kigraduate ni ngapi angana anu? Takataka kasia sijui korona. Yaani inamwagika hivi ni kama amepanga. Baba unaita mtoto umbwa hii. Hakuna mtu anasanga umbwa. Umbwa uzaa umbwa. Sasa wewe kwanza ndio umbwa kubwa. Anane. Misesene sija lakwet. Kwa Let us not give hopeless to our children. Hata kama hakuna chochote, mwambie mtoto inawezekana. Hata kama anaendelea kuanguka, mwambie nimekuja leo kwa maombi, unaenda kupita. Hata kama alikuzalisha na kukanyanga mguu kubwa kubwa na ndogo ndogo, tia moyo mtoto, mwambie baba hayuko, lakini amen. Ilenji nomi akokoiria ikochi komong'unet lakwet anane. Somesha mtoto siku ile atakuwa airport akienda Amerika itu atafika. Ile nyo lakwani nyemene kiamua watafika. Pea mtoto tumaini, sema amen. Napenda wa walimu wanaambianga, wanaandikianga watoto fair. Sikia so ya walimu fair, you can do better. Unajua nimeisanya vitabu ya inaitwa nini ile assessment. Hakuna mwalimu anamwambianga mtoto you will never make it. Anamwambia you can try it. There is still room of change. There is improve. There is hope. Wazazi, tupea tumaini. Generation tulioko, there is no hope in our generation. Let us be source of hope to our children. Amen. Hata kama hakuna kitu nyumbani, onyesha mtoto kuna tumaini ya maisha. Ile la kwetu tunateseka leo, lakini mwaka ujao kisababu matebene nyalelwe. Maskini haiwezi kaa kwetu milele, kuna siku ya mtoto anakaa kichwa. There is a day, there is a day that will be people. Give up to this generation. Hallelujah. Pea watoto. Mama ikata kole mi mama nakere mango enyendet. Matumaini ni kupeana. Kwa sasa ita mtoto mwambie Roho, hii kamang'unet en kai. Wewe ndio tumaini kwa hii boma, sina mwingine. Owachinewa kamang'unet. Mtakapoenda kuketi, pea watoto matumaini. Haleluya. Pea watoto tumaini, pea walimu tumaini. Mkitoka huko nje, peaneni tumaini. Waambieni wazazi wengine, kati tunapita. Unajua walimu wazuri sio nyinyi, walimu wazuri wengine wako. Unajua wachezaji mzuri sio wale wako kiwanja, spectators ndio wazuri. Asema chinga isuingize goal keri koroitan pera ingiza goal. Uko sure ukipewa uniform utapata mpira? Sure. Unajua tuongeange tu ukweli. Uko sure tukikuweka kiwanja utagonga mpira hata moja? Walimu mkikosolewa mjua hawawezi fundisha hata subject moja. You are the best teacher ever. Tembea ukifua mbele, mwambia watu I'm a teacher with salary. Walimu, unajua msikaange maskini kama sisi wengine. Mnakanyanga dunia. Pana kaanga ni kama unafukuzwa na shetani amefika. Na uko na salary wewe. Kaeni kama watu wenye wako na salary. Hata kama huna kitu, si uko na payslip karatasi. Amen. Kile nasema kuna watu wanateseka. Nyinyi onyesheni kuna tumaini kwa maisha. Unajua unasoroteka ukiwa mwalimu na profession mpaka mtu anasema we kumbe kukuwa mwalimu ni sita hivi. Hivi. Nilifundisha walimu naambia nataka mung'are, lakini leo wamethibitisha. Watu wameng'ara teacher, sijui uliwapea pesa kidogo. Walimu wameng'ara bwana. Niliona madam mwingine hataki hata vumbi ishike lengi tio. Na ndio sio prayer day yake. Walimu nimewatolea kofia. Let us give up to the generation. Mungu ametuweka kwa wakati uliofaa kuambia watu inawezekana. Tupeanane nini? Matumaini. Sikika. Unaona hawa watoto? Kuna mwingine ameluso. Amesema ngoichika yani kweli. Kwa Kiluhya ikweli inakuwa ni kusema nini?
Ati liwe liwalo. Ndio Kiluhya. Jesus. We. We. Liwe liwalo ndio Kiluhya. Kiswahili ikuwe ile itakuwa. Wengine wako hapa, ninakupea nafasi ukienda kukutana na hawa, badilisha mawazo yao, mwambie inawezekana, mwambie kengele imegongwa ya mwisho, lakini bado tunangoja, tunatumaini utashinda. Mtapea tumaini hawa. Lagochu, shh. Lagochu. Tumaini, sema tumaini. Number 4, have faith as you journey to finish what you started. Hope na faith sio mbali, lakini Biblia inasema imani, mama, imani ni kukua na uhakika na vitu unavyotarajia. Yaani kukua sure bet of what you are waiting for. After this prayer, I want you to tell yourself, 410 already nimepata. Oh, hallelujah. Nilisema watu wa imani hawasherekei wakati ya ushindi, wanasherekea hata wakingoja ushindi. Wanakaanga wakifanya rehearsal ya kusherekea hata kama hawajashinda, wanasema tunajua tutashinda. Imani. Kayanet. Sema amen. Ya chini ya mega na we picture. Mtu asiye na imani ni mbaya. Hata ingine nilimwombea maombi tena kali katika jina la Yesu. Kumaliza nikafikiria atasema nimeanza kusikia kupona. Kole aja toka ya tena. Aja mazo. Na nimeomba Bwana. Watu wasio na imani hata waombewe siku mbili hawezi pona. Nini ilifanyika kwa Biblia? Mtu alikuwa akiletwa kwa Yesu. Yesu anasema nini? Imani yako imekuponya. Walio na imani wanaponanga kabla hawajaombewa. Uko na imani na huyu mtoto? Yes. Otinye kayanet lagochu ana mami? Kama imani iko, si tukiomba saa hii, amini Biblia inasema na chochote mtakapoomba, amini umepokea na utakuwa umepokea. Sema amen. Unajua hata kuna watu wako ndoa, naamini atakaa kwa hiyo ndoa. Biblia ikasema nini kuhusu imani? Ukiwa na imani hata kiasi ya ilikuwa nini mbegu? Hiyo ya haradali. Atutaambia milima kubwa. Na inafanya nini? Kiko imne eneo picture. Unaomba lakini hizo akili ngo na ikiptaya. Hata nilipata mwingine anaomba maombi ya tabu tabu. Nimeambia aombe, aombe akasema Mungu nakushukuru, mimi sio kitu kabisa, akimetiat, mimi ni solopchot, mimi ni kiroboto, si kitu kabisa. Matile ki, mami kiptayat, aki kityo. Nikauliza kweli kabisa. Si hata unaomba mpaka shetani anakuchekea na hii. Ati mimi si kitu, mimi ni kimetiat, sijui kimetiat sasa kwa Kiswahili. Ati mimi ni kiroboto, mimi si kitu, pea mimi dawa ila haichemushwi, ila hairokotwi, ila hainunu. Nikamwambia hii maombi hata tukijaribu haiwezi fika mahali. Watu wasio na imani hata maombi wanaombanga maombi ya tabu. Kole kerone Kiptayat, tobenwech, tinyech, kongiro ile kararan ikanaptech. Tu. Watu wa imani wanaomba hivi: Mungu, niko mbele zako, mimi ni mtumishi wako, nina imani na wewe. Hii mpaka shetani anasikia asema hii ameomba. Biik chemabo kayanet kenyalilen we pastor. Watu wasio wa imani. Oh. Hata hubiri masaa 10. Hata niliona siku hizi tukianza kufungua Bible wengine wanaanza kulala. Mpaka nauliza watu, yaani Bible siku hizi ni kama Britain. Mumeche Bible, umeche kisoma nwang ne. Mbona tu pastor ameng'any Bible hivi? Mtu anaingia Facebook, WhatsApp, afanye vitu vingine, lakini tukiweka wimbo wewe. Chepta bora iye. Na mtu alikuwa tu ametulia. Mnatakanga tuhubiri nini? Kwa sababu ni neno tu Nayo. Ama aje wachungaji, ama muko na namna nyingine? Si ni injili tu tuko nayo. Tutahubiri hiyo na watu wa imani waitikie amen. Piga kayanet, omiyu. Watu wa imani muko. Hata kama safari ni ngumu, unasema tunaenda. Kilion kipendi piga mne. Tunasema kwa Kitugen prengdenge. Yaani ke prengdage Tugen ni mahali hakuna nafasi lakini unajisukuma. Polene nandi ke pingtage. Amache kebe Tugen kilen ke pringtage. Yaani kwenda by hakuna space lakini umesema lazima nichomoke. Angen mheshimiwa Mosi na kiune campaign nengung lakini kibiden ala ko pringtage. Hakuna hopes lakini ile nitakuwa MCA. Ke pringtage. Yaani kepatai by force. Angalia jirani lenge pringtenge. Ali aboyon memwoe kakurin prayer day. Waluya mlio hapa ninasema kepringtenge, yani kuenda kwa lazima. Watu wa imani wana pring. Mumeniwacha tena. Watu wa imani wana. Ukisahau kila kitu tulisema prayer day ya 2023, usisahau. Yaani kwenda mbele kwa la. Kele kile nandi kelia. Kebibibing tage. Acha kibetie. Kaikai nenyu afadhali yangu. Kepringtage. Yaani hakuna nafasi, lakini mwanya kidogo ikipatikana unajisqueeze, unajisukuma, unajipeleka, unajitokelezea, unajitoa, unasema ami awendi amuchi aite. Kepringtage. Ongepiringtengei akoi kenyoru 410.7. Simama kwa miguu yako. Nimemaliza kuhubiri.